Moyo wako unahitaji utulivu
Your heart needs stillness so that you may hear God.
ili kumsikia Mungu. Moyo wako unahitaji utulivu
Your heart needs stillness
ili kuwa na connection na Mungu, ili Mungu aingilie kati mambo yako, vita zako.
so that you may have connection with God, so that God may intervene in your battles and in your life.
Moyo wako unahitaji utulivu ili maisha yako yawe salama.
Your heart needs stillness so that your life may be safe.
Maisha ya mwanadamu yanaendana na moyo wake, au moyo wa binadamu ndio unaamua maisha ya mtu yaweje.
The life of a human being goes with his heart, or the heart of a human being is what decides what kind of a life should be.
Hata kama umeokoka, usipojua hii kanuni, shetani atafanya kazi.
Even if you are saved, if you don't know this principle, Satan will work.
Lakini ili Mungu afanye kazi kwenye maisha yako, ashughulikie maisha yako, unahitaji upole unaoitwa utulivu wa moyo.
But for God to work in your life, to deal with your life, you need the gentleness that called stillness of the heart.
Ndani ya mashua Yesu yumo, wanafunzi wamo, lakini kati ya Yesu na wanafunzi ni nani alilia tunakufa?
In the boat, Jesus was there and he had his disciples with him. But between Jesus and his disciples, who cried that we're perishing?
Wanafunzi, wanafunzi,
Nani alilia tunaangamia?
Who screamed that we are
wanafunzi.
Yesu.
perishing? Is it Jesus?
Hapana,
Yesu
Was it Jesus?
hapana,
alikuwa wapi?
ndani ya mashua.
Mashua ni moja, bahari ni hiyo hiyo,
The boat was one. The same ocean, the same wind.
upepo ni ule ule, lakini hawa wanalia Yesu amelala.
But these are crying. And Jesus is lying down, sleeping.
Kwa nini Yesu amelala?
Why Jesus was sleeping?
Vita sio yake,
The battle
Amen.
moyo umetulia.
wasn't his. The heart was still.
Amen.
Halo,
Amen.
Hello?
halo,
Amen.
Hello?
nasema tena, Mungu atusaidie.
I'm saying may God help us.
Amen.
Moyo wako ni kitu cha thamani kuliko chochote.
Your heart is very valuable thing, more than anything.
Bible inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
The Bible says, guard your heart above all that you guard. For there is where cometh the fountains of life.
Bible inasema,
The Bible says,
maandiko yanasema wazi, moyo
the scripture speaks open. The heart,
siri ya maisha ya mtu,
the secret of a man's life, his victory,
ushindi wake Mungu ameiweka moyoni mwake.
God have put it in his heart.
Sema amen.
Amen.
Amen.